Leo ni Jumapili ambayo ni Jumapili fulani ya tofauti kabisa kwa sababu leo tunasherehekea wiki ya mwananchi, yaani wiki ambayo tunamaliza shughuli zote ambayo leo inaenda kutamatika. Na leo bwana, kama kawaida yetu tuko leo katika tawi la Yanga Tegeta Kibaoni ambako kuna shughuli nyingi sana ambazo waga zinafanyika hapa. Katika moja ya matawi ambayo yanafanya vizuri sana katika ndani ya klabu ya Yanga, huwezi ukaacha kulitaja tawi hili hapa. Na leo niko na mashabiki na uongozi mzima ambako watakuwepo pia na mabasi yao ambayo wameandamana mpaka uwanja wa Taifa. Watapita Jangwani, wataelekea uwanja wa Taifa katika kuhamasisha na kuweza kusherehekea siku yao hii ya wananchi. Niko na mmoja wa mashabiki. Brother, inakuwaje?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Fulu starehe, fulu amani.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Hamza, point 3 muhimu.
Sasa we ni nani hapa katika tawi la Yanga Tegeta Kibaoni?
Bwana, hapa ni mkadi ya mwaliko kuja kutembelea ndugu zangu wa Tegeta.
Sasa.
Na tumetikia mapema sana kwa sababu sisi hatuna jambo dogo.
Sasa.
Tumekuja kukinukisha, kukiwasha ili tuendelee na tuendelee zaidi kuingia uwanjani.
Unaizungumziaje wiki ya mwananchi?
Wiki tamu sana. Mimi nimelala uwanjani nakwambia.
Uwanjani?
Nimelala uwanjani ndo nimeamkia Tegeta.
Usiniambie.
Nimelala uwanjani na nimeamkia Tegeta.
Kabisa.
Ninavyokuambia.
Jana wapinzani wamejaza lakini.
Wale hajajaza bwana. Tuseme tu kweli bwana.
Kuona.
Zile sanda nimeziona chache.
Leo vipi? Leo vipi? Wanasema leo kujaza bana, leo mheshimiwa asiwepo leo.
Nakwambia hivi, wewe si unaenda uwanjani? Twende ukashuhudie.
Haya bwana.
Maliza.
Nakubali. Inakuwaje?
Safi safi.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Hii ni nini?
Ni mzungu huyo.
Ni mzungu?
Ni mzungu.
Mzungu nani huyu?
Huyu ni mzungu, anaitwa Zungu Mdoli.
Mzungu Mdoli?
Yeah.
Bwana pua ndefu sana huyu.
Si unajua kwamba niliminywa hivi, ilikuwa natoka sana mafua.
Niambie vipi leo wiki ya mwananchi, unaizungumzia wiki ya mwananchi?
Leo wiki ya wananchi leo kama kawaida yetu. Yaani hatuna jambo dogo, lazima tufanye jambo kwa uweredi. Lazima sio leo hatujazi, unatapika uwanja.
Au sitakuwepo?
Yaani unatapika.
Unatapika?
Unatapika kabisa.
Mchezaji gani wamsubiri kaanza kutambulishwa leo? Mchezaji gani hasa mbona hamnaye sana leo?
Leo mchezaji ambaye nataka nimuone kabisa Jean Baleke.
Baleke.
Baleke ya.
Wanaita Bundesliga.
Ya. Yule Kabisa kabisa.
moto kabisa. Bana, tukutane kwa Mkapa.
Ya, poa poa.
Kiongozi vipi?
Safi, mambo Kama kawa.
Tuko vizuri? Niambie unazungumzaje wiki hii?
Kwa jina anaitwa Adam Ramadhani, ni naibu katibu wa tawi la Tegeta Kibaoni hapa. Wiki ya wananchi imetulia sana. Wananchi kama unavyotujua, tumemaliza kufanya huduma za kijamii. Tumehudumu kwenye kila sekta ambayo tumepangiwa na viongozi wetu tufanye kama ada yetu. Kwa hiyo leo tunaenda kuwapa watu burudani.
Sasa moja ya vitu ambavyo navipenda kutoka tawi la Tegeta Kibaoni ni namna vile ambavyo mmekuwa kila kitu mko katika mstari wa mbele. Na mabasi leo hapa yapo na ya kutosha, wanachama wana hamasa.
Yapo,
Hii nguvu inawezekana vipi hasa tofauti na matawi mengine?
Hii nguvu inawezekana kwa sababu tuna viongozi shupavu. Tuna kiongozi wetu anaitwa Muba, kiongozi wa kanda wa hamasa. Kutokana na mwamko wa tawi letu la Tegeta Kibaoni, pia kanda yetu ya Kinondoni imeamua kutupa kipaumbele na sisi tutaendelea kuwapa mshikamano. Tutakuwa moja, yani tutakuwa tawi zaidi ya hapa sasa, tutakuwa na nguvu zaidi ligi itakapoanza.
Kwa Mkapa panajaa leo.
Pa Mkapa hapata tosha kwa sababu mpaka kwenye ngazi za kupanda kwenye viti kule juu watu watakaa kwenye ngazi.
Bana, mimi nitakuwepo leo, nitaona hicho kitu.
Amen.
Kama inakuwaje? Tukoje tu hivi?
Kama kawaida.
Mama anasemaje?
Mimi Ramadhani Mohamed, katibu wa tawi la Tegeta Kibaoni. Tunaratibu mambo yetu kama yanavyotakiwa yaende. Tunashukuru Mungu, tunaenda kufanya siku ya wananchi, tumeingia kwenye kusaidia jamii, tumeshamaliza. Leo tunaenda uwanjani kusherehesha shughuli yetu ya siku ya wananchi, kutambulisha wachezaji wetu na kuanza mwaka mpya wa ligi.
Unaambiaje wananchi na wanachama wa Yanga leo kwenye siku yao?
Yanga wa enjoy, wafurahi, timu yao ni nzuri, imesajiliwa vizuri na uongozi wetu umefanya kitu cha maana kutuletea watu. Tulikuwa tuna shida na wafungaji na wamepatikana. Timu iko safi na nina imani tutafanya vizuri msimu huu.
Asante.
Haya.
Niko na njoo. Hii ni miongoni mwa shughuli ambazo zinaendelea katika tawi la Yanga Tegeta Kibaoni, na hichi ambacho nimekuonesha ni kile tu moja ya kile ambacho kinaenda kuendelea. Kwa angalia pia kuna nani nyingine huko, tumalizie huku. Kuna gari nyingine ambayo ipo huku. Kiongozi, hebu njoo hapa. Kiongozi, tumalizane kwanza hapa. Bana, magari yako mengi sana leo bana. Mbona kama sielewi, naambia mengine ameondoka, yako matatu, niambie.
Fresh inakuwaje?
Safi lakini.
Kama kawaida.
Wanachama ngapi?
Hapa.
Ha?
Wanachama ngapi hapa leo nani?
Bwana, hapa wanachama zaidi ya 1000 kwa hapa.
Zile 1000.
Zaidi ya 1000 kwa hapa. Gari zimeondoka, gari zimeondoka.
Sasa.
Kama kawaida sisi hapa. Tegeta Kibaoni, wewe unajua muziki wetu.
Goli ngapi leo?
Leo yani sasa hivi nafaa goli 3. Sasa kabisa hii kama show game tu. Ile namsubiri mnyama Alhamisi tarehe 8. Wewe unajua mwenyewe mambo yangu mimi. Nilimpiga 7. Sasa ndio nilimpiga 10, sijumlishi yani. Sasa kujumlisha. 10 za mara moja ndo nilimpiga mnyama.
10. Jana kashinda 2 lakini afu kipindi cha pili amekimbiza moto jana.
Wewe timu muione? Timu muiona ile? Hakuna kitu mule. Mule hamna kitu mule nakwambia.
Fernandez kapiga goli hila.
Hamna kitu mule. Wale mpaka half time ashakuwa kama sio kamba 5, shabiki wote wanaondoka jukwaa, shabiki wa Simba.
Barua, uogope zile follow za barua zile.
Tunamaliza wananchi. Ana kitu we. Na Aziz Ki pale. Na Chama. Yaani kipindiko nani kipindiko yani anatokea benchi. Umeona eh?
Shughuli itakuwepo.
Yaani mimi siku na yani mimi sina pressure. Hata wao wangesema kesho, mimi nawafunga.
Inakufa jitu.
Yaani lazima afe. Yaani wenyewe wanajua.
Kiongozi, hebu njoo kiongozi. Kiongozi njoo kwanza. Kuna maneno mengi sana nataka yazungumze huyu.
Hamna.
Eti wanasemaje? Nyama jana kashinda 2. Wanasemaje hiyo tarehe 8 linakufa jitu. Timu wamejipata sasa hivi, timu wanayo.
Kicheni party kile. Jana ilikuwa fegi ya uwanja ile.
Leo
Leo ndio wanaume wanaenda kuonyesha mpira. Yes, ndio nakwambia yani.
Sema ndo wasisi bwana.
Waasisi wa kitu gani?
Tamasha lao lile.
Ah, wapi?
Miaka 16.
Kwanza limedolola. Leo nina Bugatti leo ndani ya nyumba.
Kivipi? Kivipi dola kivipi?
Limedolola, wewe uone walichukuana wakaweka viti, sijui wanaenda kuweka vitu gani.
Kisa walijaza.
Hata kujaza sio tija. Kujaza. Tena walikuwa tudanganya sana na. Wasema load out tiketi. Kumbe tumeenda Sunderland tiketi zinauzwa.
Usiniambie. Wamegaiana zile.
Waongo wamegaiana. Na ulikuwa ulienda kwao ba unakunywa bia 4 za Serengeti unapewa tiketi.
Unapewa tiketi.
Yes.
Naambia leo tutegemee kipi leo?
Leo tegemea, kwanza tegemea na wasanii wakubwa wa nchi hii wapo, watakuwepo leo. Na Bugatti kufungiwa kwake kote leo ndio anaenda kutema cheche.
Kama jitu kama akatoka kufungiwa hivi.
Naelewa? Mfungwa ametoka gerezani leo.
Ana hasira zote.
Jana na hasira zote. Na kuna jimbo moja kaimba na Konde Boy hiyo.
Litakufa jitu.
Nadhani ataitwa na atakaa pale mbele kuperform ile nyimbo.
Yanga unaifungaje?
Unatokaje? Unatokaje?
Bana mimi bana siwawezi kabisa yani. Hii ni Bongo Plus TV, asante kwa kutazama. Endelea pamoja.